Huduma za kawaida zimeanza tena kwenye jukwaa la huduma za serikali la e-Citizen kufuatia kukatizwa kwa mfumo uliochochewa na jaribio la kushambulia mtandaoni. Wakenya jana walikosa huduma kama vile ya ununuzi wa umeme, kufanya miamala kwa njia ya M-Pesa, huduma za benki za kidigitali na huduma za serikali zinazotolewa kwa njia ya kidigitali kupitia e-Citizen. Kufuatia shambulio mtandaoni linalolenga taasisi za umma na za kibinafsi linalodaiwa kutekelezwa na watu wanaojiita Anonymous Sudan. Usumbufu huo wa muda uliosababishwa na jaribio la uvamizi wa kimtandao kwenye jukwaa la huduma za serikali kwa mtandao wa e-Citizen kupitia mbinu ya Distributed Denial of Service DDoS ambayo ilihusika kufurika kwa mfumo lengwa na utumiaji mkubwa wa taarifa kutoka kwenye vyanzo vingi vya wakati mmoja. Jukwaa lilijaa taarifa na hivyo watumiaji halisi kushindwa kupata huduma kwa urahisi. Shambulio hilo halionyeshi tu kwamba tumezungukwa na watendaji wenye nia mbaya ndani na nje ya nchi, lakini pia linathibitisha harakati za serikali za kuchukua hatua kali za usalama wa mtandao kulinda miundombinu yetu ya habari muhimu na data dhidi ya vitisho kama hivyo, alisema Wizara ya Mambo ya Ndani na Utawala wa Kitaifa katika taarifa yake. Awali maafisa wa serikali walikuwa wamekanusha madai kwamba jukwaa la e-Citizen lilikuwa limedukuliwa, wakisema kuwa walifanikiwa kuzuia majaribio ya kujaza mfumo huo kupita kiasi, jambo ambalo lilisababisha jukwaa hilo kusababisha usumbufu kwa watumiaji wake. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.